Kwa hiyo ungana pamoja nasi tu katika ibada ya maombi na Mungu atatenda kwa ajili ya kwako. Na ikiwa unatufuatilia kwa njia ya mitandao wa YouTube kwa chaneli yetu ya Efeso Life Church TV, endelea kutazama video hiyo na endelea kubarikiwa na ujumbe wa Mungu ambao anasema na wewe jioni ya siku ya leo. Mungu hajakutazamisha video hiyo kwa bahati mbaya, amekutazamisha kwa kusudi maalum. Ikiwa anahitaji kusema na wewe kwa ajili ya maisha yako na anataka akutoe mahali ulipo na kuinua kiwango kingine. Kwa hiyo endelea kutufuatilia tu kwa mahali hapo unapotutazama na unapotusikiliza katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi mwingine wa sita ambapo tunaugawa mwaka, na najua uko na maono na malengo mbalimbali ambayo umejiwekea katika mwaka huu. Na ndani yako natamani mwaka unapoisha uweze kufikia malengo fulani. Kuna wengine wana malengo mbalimbali ndani yako, wengine wana malengo ya kujenga, wengine wana malengo ya kufikia kitu fulani. Na mwanzoni mwa mwaka ulipoanza, najua ulijiwekea malengo na ulikuwa na maombi mahali hapa, lakini ulikuwa na maombi sehemu nyingine. Yote ulikuwa ukimwomba Mungu aweze kukusaidia uweze kufikia kwenye yale malengo ambayo ulitamani kuyafikia. Yamkini umefika mwezi wa sita, umeugawa mwaka, yale malengo uliyokusudia kuyafikia bado hujayafikia, na ndiyo kwanza unaona ugumu umekukamatilia, ndiyo kwanza unaona vikwazo ni vingi vinakuzuilia usifikie maono yako. Lakini katika mwezi huu wa sita Mungu amesema nasi kwa habari ya kuombea maono uliyokuwa nayo. Ikiwa tunaugawa mwaka sasa katika mwezi wa sita, katika mwezi huu wa sita wote tutakuwa tunatembea na kuomba kwa ajili ya maono ya kwako na kuomba maombi ya kuvunja kila vizuizi vyote vinavyozuia maono yako yasiweze kutimia. Ujue kwamba wakati wewe unaweka maono na unaweka malengo, shetani naye ana malengo ya kwake, na malengo yake ni kuhakikisha anakuzuia aufikii ile hatua ambayo umekusudia kuifikia. Kwa hiyo ili uweze kufika pale ambapo umekusudia kufika, inahitaji neema ya Mungu, ile neema iliyowabeba wana wa Israeli kutoka kule Misri mpaka kufika Kanaani, ile neema iliyowabeba Joshua na Kalebu, neema hiyo inahitajika na wewe ikubebe uweze kufika kwenye Kanaani yako ambayo ni malengo yako uliyojiwekea. Sema amina mahali ulipo. Na watu wengi wamekuwa wakifeli hapo pasipo kujua ya kwamba shetani na yeye ana maono ya kuzuia maono uliyokuwa nayo, lakini Mungu wetu anayo maono au malengo ya kukufikisha katika lengo la kwako uliyojiwekea. Na siku ya leo Mungu kanipa somo la kusema nawe ambalo tutaingia nao kwenye maombi siku ya leo. Mungu amenipa ujumbe wa kusema na wewe siku ya leo wenye kichwa cha somo kinachosema maombi ya kufuta au kutangua. Maombi ya kufuta au kutangua kila maneno ya viapo yaliyokufunga. Maombi ya kufuta au kutangua kila maneno ya viapo yaliyokufunga. Tuanze hivi. Tunaposema kiapo, maana yake nini? Nini maana ya neno kiapo ambalo nataka tukalitazame kwa upana wake siku ya leo, ili tunapoingia kwenye maombi ujue unashughulikia jambo gani na limeleta madhara juu yako kwa namna gani. Tunaposema neno kiapo, kiapo ni ahadi rasmi. Kiapo ni ahadi rasmi au apizo analolitoa mtu kwa Mungu au kwa mtu mwingine. Kiapo ni ahadi rasmi au apizo analolitoa au kuliweka mtu mbele za Mungu au mbele za mwanadamu mwingine. Na ahadi Ni kulinda hicho kiapo kiendelee kufanya kazi kizazi hadi kizazi. Na sheria inayotokana na kiapo, sheria ile inafanya kazi ya kutoa matokeo mazuri au mema kwa watu waliowekeana kiapo au kwa mtu aliyeweka kiapo hicho. Na sheria hiyo inaweza ikaachilia laana au mambo mabaya pale tu inapovunjwa na yule mtu aliyeweka hicho kiapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na iko aina mbili ya viapo. Kumbuka kitu hichi, usikiache kisitoke akilini mwako, ya kwamba kiapo ni ahadi rasmi au apizo analoliweka mtu kwa Mungu au kwa mwanadamu mwenzie au kwa miungu. Kamata hiyo tuende nayo ili uweze kunielewa huko mbele ninapoendelea kusema na wewe, ili uweze kusaidia au uweze kuomba maombi ambayo yatasababisha kutangua hivyo viapo ambavyo vimewekwa. Nimesema ya kwamba kuna aina mbili au kuna maeneo mawili ambapo viapo hivyo vinawekwa, au kuna sehemu mbili ambazo viapo hivyo vinaweza vikawekwa. Aina ya kwanza ya kiapo ni kiapo kinachowekwa na mtu mmoja. Ni kiapo kinachowekwa na mtu mmoja kwa Mungu au kwa wanadamu au kwa miungu. Ni kiapo kinachowekwa na mtu mmoja kwa Mungu au kwa mwanadamu mwenzie au kwa miungu. Ina maana ya kwamba kiapo cha aina hichi ni mtu anajiapiza mbele za Mungu, anaweka ahadi mbele za Mungu ya kwamba ikiwa Mungu utanipa mtoto wa kwanza, huyo mtoto nitamtoa kuwa sadaka rasmi, kuwa mtumishi wako katika madhabahu yako. Ikiwa Mungu utanipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitautoa madhabahuni pako. Ikiwa Mungu utanibariki, utanifanyia kitu fulani, nitakuwa mwaminifu katika zaka. Ni ahadi au kiapo mtu anachokiweka kwa Mungu. Na kiapo hicho pia kinaweza kikafanywa kwa mwanadamu mwenzako au kwa mtu mwenzako. Ni ile ya kwamba mnaapiana na kukubaliana, mke na mume, ya kwamba tukifunga ndoa siku ya leo madhabahuni, tumefunga ndoa, tutakuwa waaminifu mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Au binti na kijana wamekubaliana kwenye uchumba ya kwamba mimi na wewe sasa ni wachumba, tutaingia kwenye haya makubaliano ya uchumba hadi pale tutakapofunga ndoa. Hayo ni kiapo tayari wamewekeana kijana wa kiume na wa kike. Mwingine anamwambia ya kwamba nitakapofanikiwa sitakusahau wala sitawasahau wazazi wangu, nitawasaidia. Ni kiapo kilichowekwa na mwanadamu mwenzio. Lakini pia kiapo hichi cha mtu mmoja kinaweza kuwekwa kwake yeye na miungu, nikiwa namaanisha mizimu ya ukoo au maagano ya mizimu ya uganga au wa mahali fulani. Anaweza akaweka mtu na mganga wa kienyeji au mtu na madhabahu ya ukoo wao, ambapo mtu anaenda kwa mganga, anahitaji apate zindiko la mwili wake, anasema mimi nitatoa ng'ombe au mbuzi au pesa. Baada ya kutoa ng'ombe, mbuzi au pesa, wewe mganga, kupitia mizimu yako utaniwekea zindiko juu yangu na juu ya nyumba yangu. Ni kiapo anachojiapiza yeye na mizimu. Una uhakika huyo mtu anapookoka na kuanza kuomba kusema, mimi si wa shetani, ninajitenga nao. Kila kiapo kinasimama kinasema hapana, aliapiana pamoja nasi ya kwamba ametoa sadaka kwenye hii mizimu na sisi tumlinde, alafu sasa mnatukemea tutoke ndani yake. Tutoke twende wapi wakati bado kuna kiapo ambacho kimetufungamanisha naye, ambacho hicho kinatufanya tuwe na uhalali wa kukaa ndani yake?
Sita. Alafu baadaye anawaacha solema wote vijana, anasema anawapiga chini, anaingia kwenye ndoa. Ghafla yule mwanamume aliyeolewa naye, misukosuko inaanza ndani ya ndoa. Anakuja kwa wachungaji, niombeeni, shetani kajiinua. Shetani amelala kuzimu, amesha kunywa na soda yake ya Pepsi, amelala. Kinachofanya ni nini? Ni yale mapatano ambayo yaliwekwa huko nyuma, wale ambao walipatana nao. Kumbuka ya kwamba kinywa cha mwanadamu kimepewa mamlaka ya kuumba. Ikiwa Mungu aliumba kupitia neno, na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndani yake na yeye anayo mamlaka ya kuumba, maneno yake yanapoumba. Unapomwambia mtu ya kwamba nitakufanyia hivi na usifanye, kwenye ulimwengu wa roho ile neno limeshaumba. Umemwambia nitakuoa au nitaolewa na wewe, tayari kwenye ulimwengu wa roho ndoa imeshafungamanishwa nayo. Kwa hiyo unapoondoka na kuondoka kuacha tu hivi solema pasipo kuvunja yale mapatano, bado kiapo kitakufuatilia. Allah. Na kuna wengine waliweka kiapo kwa Mungu ya kwamba nitakutendea hivi, alafu wakaacha hivyo hivyo, wakijua ya kwamba Mungu amesahau. Hapana, dayari ya Mungu haiwezi kufutika, ina kumbukumbu hadi leo. Fungua kitabu kile, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 17. Fungua kitabu cha Ezekieli sura ya 17 mstari wa 18, inasemaje? Jesus. Ezekieli sura ya 17 mstari wake wa 18.
Kwa maana amekidharau kiapo
Kwa maana amekisahau kiapo
kwa kulivunja agano,
kwa kuvunja yale makubaliano,
na tazama, ametia mkono wake,
tazama ametia mkono wake,
na pamoja na hayo ameyatenda mambo hayo yote,
ameyatenda mambo hayo yote, hata okoka.
hataokoka.
Chini inasemaje?
Nasema basi Bwana Mungu asema hivi, kama mimi niishivyo, hakika kiapo changu
Bwana Mungu anasema hivi, kama mimi niishivyo, hakika kiapo changu alichokisahau na agano langu alilolivunja,
alichokidharau na agano langu alilolivunja nitampatiliza kichwani
nitampatiliza kichwani pake.
pake.
Kamatilia tu hapo. Mungu anasema hivi, ikiwa uliweka kiapo ukakubaliana na yeye, halafu ukaenda kinyume na ulivyoapiana au ulivyoweka ahadi kwa Mungu, anasema ile sheria iliyowekwa ndani ya kile kiapo lazima itakufuatilia. Unapoona anasema nitakupatiliza, maana yake nitaendeleza hiyo hukumu, haitaishia kwako, italamba vizazi hadi vizazi. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya misingi iliyowekwa na watu waliowatangulia mwanzo. Unakuta huyo mtu amezaliwa kwenye familia ambayo walienda kwenye misingi ya ukoo wakawekeana mapatano ya kwamba sisi hatutataka kwenye familia yetu mtu asome. Unashangaa huyo mtu anapokuwepo shuleni, ghafla anaanza kuchukia tu masomo. Ghafla huyo mtu unaona akiingia darasani mapepo yanalipuka, akirudi nyumbani yuko vizuri. Nini? Kuna kiapo ambacho kiliwekwa na mtu fulani kwenye familia, na kiapo hicho kikatengeneza sheria, na huyo mtu yuko chini ya hiyo sheria. Aina ya pili ya kiapo, aina ya pili ya kiapo. Kumbuka ninaongea na wewe kwa habari ya maombi ya kufuta au kutambua kila viapo vyote, kila maneno yote ya viapo yaliyokufunga. Na tunaangalia aina ya mbili ya viapo, na tuko aina ya pili ya kiapo. Kiapo aina ya pili ni kile kinachowekwa na watu katika familia mbele za Mungu, mbele zao wenyewe au kwa miungu. Ni kile kiapo kinachowekwa Na watu katika familia, kwa Mungu, kwa wanadamu wenzao au kwa miungu. Aina ya pili ya kiapo ni kile kiapo kinachowekwa na zaidi ya mtu mmoja, na hicho kiapo ndicho chenye nguvu iliyo kubwa sana, kwa sababu kiapo kile kinaunganisha nguvu ya zaidi ya mtu mmoja, na unakuta kila mmoja walioko ndani ya kile kiapo, unakuta ndani ya watu hao kila mmoja ana tofauti ya kwake kwenye daraja lake kwenye ulimwengu wa roho. Ingine bado hajanielewa. Wameweka kiapo zaidi ya mtu mmoja, na kila mtu mmoja kwenye hao watu walioweka kiapo ana daraja la kwake kwenye ulimwengu wa roho. Ikiwa ni wachawi wameweka patano kwa ajili ya kwako, ujue wale wachawi ile nguvu ya lile kiapo itakuwa kikubwa. Kwa sababu gani? Wote walioweka kiapo wakakusanyana hapo, kila mmoja anayo nguvu ya kwake. Na adui ametumia aina hii ya pili ya kiapo kuzuia maono ya watu wengi. Unakuta umejiwekea maono, malengo ya kufikia sehemu fulani. Usiku wa manane unapolala, kuna wachawi wanakusanyika kwenye miti, wanakusanyika njia panda, wanawekeana kiapo na makubaliano, hatutafanya chochote wala hatutalala usiku kucha mpaka tuhakikishe Mchungaji Samson Segeleti anaangamia katika mwaka huu uone mwaka. Na wakiwekeana viapo, wanatia na sahihi kwa muhuri wa kuzimu, alafu wanagawana majukumu kwenda kutenda kazi. Unashangaa kwenye biashara umepigwa, unashangaa kwenye kilimo umepigwa, lijaisha hili limeinuka hili. Kumbe kuna watu ambao wameweka kiapo kwa ajili ya kwako ili tu usiweze kufanikiwa na kufikia kwenye malengo yako. Kuna watu ambao wao unalala, wao hawalali usingizi. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 23 tukaone watu fulani hapa. Matendo ya Mitume sura ile 23 mstari wa 12 inasemaje? Yes.
Inasema, kulipopambazuka
Palipopambazuka
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakawekeana mapatano. Kumbuka kiapo ni mapatano.
wakajifunga kwa kiapo
Wakajifunga kwa kiapo hao Wayahudi kwamba
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
hawatakula wala hawatakunywa. Ina maana watafunga
hata wamuue Paulo.
hata Wa kuwa mtumishi mkubwa wa Injili katika kanisa la Efeso Life Church. Nahitaji likawe jiko langu la kunipika niwe mtumishi mkubwa. Kwambia wewe, alikuwepo fulani akafanya akashindwa, alikuwepo na nani akafanya akashindwa. Usinyamaze, usiongee. Yuko na fulani alifanyaga akashindwa. Hivi una habari hata mama fulani alifanywaga hivi na yule alifanywa hivyo, na wewe utatoka hivi hivi. Sikiliza nikwambie, Mungu wa Musa, Mungu wa Haruni sio Mungu wa Joshua na Kalebu. Sijasikia watu wakielewa vizuri. Mungu wa Musa na Mungu wa Haruni sio Mungu wa Joshua na Kalebu. Ina maana gani? Musa alifia jangwani na Haruni akafa jangwani, Joshua na Kalebu wakapasua hadi Kanaani. Haijalishi tunamwabudu Mungu mmoja, tunatofautiana kiwango cha kupiga goti na kuomba. Wao waliomba kwa udhaifu wakafeli, tunasugua goti mpaka kieleweke, tufike kwenye maono yetu katika jina la Yesu Kristo. Walishindwa wao, hatutashindwa sisi, lazima tutoboe, kwa sababu hii ni namba nyingine. Pengine ile namba ilikuwa inasoma vibaya, hii namba inasoma vingine. Bwana, usilinganishe na wale walishindwa kwa sababu ya kujua kutambua viapo walivyoambiwa na wenyewe wakavibeba. Leo tunatambua viapo vyao kwa jina la Yesu. Haijalishi maadui wamejiapiana, haijalishi wachawi wamekaa vikao. Jioni ya leo ninayo habari njema ya kwamba yako maombi ya kutambua na kufuta kila maneno yote yaliyotenenwa, maneno ya viapo yaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Sikiliza nikwambie, iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kwako. Yupo Elsamboi mmoja aliyekubali kuacha mbingu akashuka kwa ajili ya kwako. Yeye ndiye mwenye upendo wa dhati juu yako, jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Hebu fungua kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Inasemaje hapo msomaji wangu? Jesus, nataka nikaombe hapa. Najisikia uwepo wa kuomba na mtu mmoja. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Jesus.
Nasema sasa basi
Sasa basi,
hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
hebu rudia hapo.
Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu
Yes. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote katika Kristo Yesu.
ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho
Kwa sababu gani? Sheria ya Roho uzima ule ulio katika Yesu aliyemwaga damu msalabani umetuweka huru.
ule ulio katika Kristo imeniacha huru.
Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo alipomwaga damu yake msalabani alitupa kifutio babu kubwa ambayo tukiita damu yake juu ya viapo vyote, yamkini viapo tulivitoa sisi wenyewe tukajiapiza, na viapo hivyo vimesimama kutufunga na vinasababisha laana kwenye maisha yetu. Haijalishi kuna wachawi walikusanyika na kuweka viapo ya kwamba hatutaweza kuinuliwa, kwamba hatutaweza kufikia maono yetu. Iko damu ya Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya siku ya leo tunakwenda kuruhusu damu ya Yesu Kristo aliye hai inafuta kila viapo vyote. Haijalishi wamekusanyika usiku wa manane wakasema hutafanikiwa, viapo vyao tunafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waambiane ya kwamba tumejua kweli, nayo kweli inatuweka huru, na kweli ni damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maana sheria ya damu ya Yesu Kristo imetuweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wangapi wanasema leo jioni ya leo ninataka kila kiapo kilichonifunga kikaniachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mkono wako kulia juu, kisha upige kelele.
Shusha makombora ya vifaru hapa. Isaya 7:7 inasemaje? Inasemaje hapo msomaji wangu? Isaya sura ya 7 mstari wa 7 inasemaje?
Isaya 7:7 inasema, Bwana Mungu asema hivi,
Yeye Mungu anasema hivi,
neno hili halitasimama
maneno yao hayatasimama
wala halitakuwa.
hala alitakuwa. Aha. Bwana Mungu anasema hivi, neno lao waliolisema ya kwamba utafanikiwa, neno lao waliosema ya kwamba utazaa, neno lao waliosema ya kwamba utaishia hivyo hivyo, neno lao waliosema utazeekea nyumbani, maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi waliyosema usiku wa manane, haijalishi waliyosema mchana kweupe, maneno yao yote waliyosema jioni ya leo tunakwenda kuyavunja, na maneno yao yakivunjika, viapo vyao vinaondoka, na viapo vikiondoka, sheria ya magonjwa iliyokufunga bye bye. Nini? Uhalali wao umeondolewa. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, haijalishi maneno hayo waliyosema, wakatoa na kafara ya damu, wakaweka na nadhiri ya kwamba tumemaliza. Aha, hawajamaliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie pale, Samsoni walipomnyoa nywele, Wafilisti wakasema tumemaliza. Hawakujua nywele za Samsoni zinaota tena. Nywele zilipoota, akakamata nguzo akadondosha chini. Wanasema wamekumaliza, waambie nywele zimeota tena. Kazi mnayo. Wamesema utavuka, waambie nywele zimeota tena. Na ninakwambia jioni ya leo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Come on my Lord. Come on my Lord. Ninajisikia kusoma hili andiko. Ninajisikia kusoma haya maandiko mawili. Hebu msomaji wangu nifungulie haya maandiko nikamalize. Hesabu 23 mstari wa 23 inasemaje hapo? Jesus. Hesabu 23:23 inasemaje hapo? Come on my Lord. Jesus. Inasemaje?
23:23
Hesabu 23:23 inasemaje?
inasema,